Well, to be honest, swala la Mwakinyo na huyo dogo ambaye anasema amepigwa na Mwakinyo, ametishiwa mbwa, sitaki kuliingilia sana, lakini nimejaribu kulichanganua kwa akili ya kibinadamu. Mwakinyo ni mtu ambaye anafanya michezo ya ngumi, na kwenye michezo ya ngumi ana maadui. Kuna watu pia ambao wanamchukia, kuna watu ambao wanatamani leo Mwakinyo apotee ili waendelee kuwepo wao. Kwa hiyo tunapojadili hili kitu tujifunze, lakini pia ninachojiuliza zaidi ni kwamba inakuwaje kijana anatoka alikotoka anaenda saa 11 asubuhi kabla hata watu hawajafungua hawajafunga vizuri, eti anaenda kuokota nazi. Yaani unajua kuna story fulani hivi unaona kabisa ni kama ni trap, yaani ni kama walimuingiza Mwakinyo kwenye mtego. Na ukiangalia na video ambazo ukiangalia wakina mama ambao wanazungumzia mtaani kwamba hatumtaki Mwakinyo sijui nini na nini, mtu huwezi ukafanya kosa moja tu afu watu wakaja eti hatukutaki, ni kitu ambacho hakiwezekani. It means wana chuki za muda mrefu. Kwa hiyo kuna baadhi ya mambo hatutakiwi kutumia hisia, tunatakiwa tuangalie pia upande wa pili. Chukulia mfano wewe umelala uko na mke wako ndani, saa 11 asubuhi mbwa wanabweka, saa 10 unashtuka, unaenda unagundua kuna mtu eti yuko yeye anasema anaokota nazi. Yaani unajua ni kitu ambacho hakiwezekani. All in all, sitaki kuhukumu wala kufanyaje, lakini mimi naweza nikasema huyo dogo ni mwizi. Yaani sitaki kupindisha hii story. Yaani hakuna mtu ambaye anaweza akaja kuokota kitu kwako saa 11 asubuhi. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Huu ni mtego. Lakini ukiachana tu na mtego ni kwamba kwa mazingira ya haraka haraka kuna uhuni ambao umefanyika. Dogo ni mwizi. Yaani hiyo tusipepese macho. Yaani kuna vitu vingine mimi huwezi ukaniambia eti umekuja kwangu kuokota nazi asubuhi. Njoo nyumbani kwangu uokote nazi asubuhi, kutane na wauni pale. Kuna mbwa wako pale kama awali wanakula vizuri. Mfano samaki kama huyu mbwa wangu anakula mmoja peke yake, na anakula na kuku, anakula na nini? Sausage. Mbwa wangu anakula mpaka sausage. Njoo. Njoo asubuhi, njoo pale nyumbani kwangu. Usipige hodi. Saa 11 asubuhi nenda kaokote kitu chochote. Kuna hela pia hata anadondoshaga nje pale. Nenda kaokote. Wanakung'ata hilo nani ama mabiondo hayo unakuta wamekula nya. Eti alinifungulia mbwa. Mambo mengine ya uongo bana. Huyo dogo anaweza kawa mwizi. Tuseme tu Mwakinyo amekosea kuchukua sheria mkononi, lakini hata ningekuwa ni mimi. Lakini nikivuta picha pia mimi namfuatilia sana Mwakinyo. Ametoa taarifa za kuibiwa nyumbani kwake mara nyingi. Nimekuwa nikiona hata mtandaoni analalamika. Sasa dogo, hebu tuelekeze ilikuwaje wewe ukaenda kuokota nazi saa 12 asubuhi au saa 11? Hebu wa Tanzania na sisi tutumie akili. Mtu anakujaje kuokota nazi saa 11 asubuhi? Alafu mimi mtu akisema alifunguliwa mbwa ni uongo, kwa sababu mbwa ukimfungulia mtu ni either uue mbwa au mtu afe. Sasa mtu ametoka amepona, alifunguliwa mbwa wapi? Labda kama mbwa wa Mwakinyo, mbwa koko. Lakini mbwa wangu mimi nimfungulie niseme mng'ate yule, ni either mimi nipige risasi mbwa au yule mtu nimwache afe. Sasa mbwa aliyekufa kwa Mwakinyo yuko wapi? Mtu kapona. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kuna mbwa aking'ata nikang'ata, haachii. Mfano huyu mbwa wangu hapo mbele anaitwa Sancho, Sanchoka. Ukijichanganya kwa huyo Sanchoka yani ni dakika 2. Naona watu nawachelewesha kula. Tuendelee kula jamani, kata video. Kinyo na huyo dogo ambaye anasema amepigwa na Mwakinyo, ametishiwa mbwa. Sitaki kuliingilia sana, lakini nimejaribu kulichanganua kwa akili ya kibinadamu. Mwakinyo ni mtu ambaye anafanya michezo ya ngumi, na kwenye michezo ya ngumi ana maadui. Kuna watu pia ambao wanamchukia, kuna watu ambao wanatamani leo Mwakinyo apotee ili waendelee kuwepo wao. Kwa hiyo tunapojadili hili kitu tujifunze, lakini pia ninachojiuliza zaidi ni kwamba inakuwaje kijana anatoka alikotoka anaenda saa 11 asubuhi kabla hata watu hawajafungua hawajafunga vizuri, eti anaenda kuokota nazi. Yaani unajua kuna story fulani hivi unaona kabisa ni kama ni trap, yaani ni kama walimuingiza Mwakinyo kwenye mtego. Na ukiangalia na video ambazo ukiangalia wakina mama ambao wanazungumzia mtaani kwamba hatumtaki Mwakinyo sijui nini na nini, mtu huwezi ukafanya kosa moja tu afu watu wakaja eti hatukutaki, ni kitu ambacho hakiwezekani. It means Wana chuki za muda mrefu. Kwa hiyo kuna baadhi ya mambo hatutakiwi kutumia hisia, tunatakiwa tuangalie pia upande wa pili. Chukulia mfano wewe umelala uko na mke wako ndani, saa 11 asubuhi mbwa wanabweka, saa 10 unashtuka, unaenda unagundua kuna mtu eti yuko yeye anasema anaokota nazi. Yaani unajua ni kitu ambacho hakiwezekani. All in all, sitaki kuhukumu wala kufanyaje, lakini mimi naweza nikasema huyo dogo ni mwizi. Yaani sitaki kupindisha hii story. Yaani hakuna mtu ambaye anaweza akaja kuokota kitu kwako saa 11 asubuhi. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Huu ni mtego. Lakini ukiachana tu na mtego ni kwamba kwa mazingira ya haraka haraka kuna uhuni ambao umefanyika. Dogo ni mwizi. Yaani hiyo tusipepese macho. Yaani kuna vitu vingine mimi huwezi ukaniambia eti umekuja kwangu kuokota nazi asubuhi. Njoo nyumbani kwangu uokote nazi asubuhi, kutane na wauni pale. Kuna mbwa wako pale kama awali wanakula vizuri. Mfano samaki kama huyu mbwa wangu anakula mmoja peke yake, na anakula na kuku, anakula na nini? Sausage. Mbwa wangu anakula mpaka sausage. Njoo. Njoo asubuhi, njoo pale nyumbani kwangu. Usipige hodi. Saa 11 asubuhi nenda kaokote kitu chochote. Kuna hela pia hata anadondoshaga nje pale. Nenda kaokote. Wanakung'ata hilo nani ya mabiondo mabiondo hayo unakuta wamekula nya. Eti alinifungulia mbwa. Mambo mengine ya uongo bana. Huyo dogo anaweza kawa mwizi. Tuseme tu Mwakinyo amekosea kuchukua sheria mkononi, lakini hata ningekuwa ni mimi. Lakini nikivuta picha pia mimi namfuatilia sana Mwakinyo. Ametoa taarifa za kuibiwa nyumbani kwake mara nyingi. Nimekuwa nikiona hata mtandaoni analalamika. Sasa dogo, hebu tuelekeze ilikuwaje wewe ukaenda kuokota nazi saa 12 asubuhi au saa 11? Hebu wa Tanzania na sisi tutumie akili. Mtu anakujaje kuokota nazi saa 11 asubuhi? Alafu mimi mtu akisema alifunguliwa mbwa ni uongo, kwa sababu mbwa ukimfungulia mtu ni either uue mbwa au mtu afe. Sasa mtu ametoka amepona, alifunguliwa mbwa wapi? Labda kama mbwa wa Mwakinyo, mbwa koko. Lakini mbwa wangu mimi nimfungulie niseme mng'ate yule, ni either mimi nipige risasi mbwa au yule mtu nimwache afe. Sasa mbwa aliyekufa kwa Mwakinyo yuko wapi? Mtu kapona. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kuna mbwa aking'ata ni kang'ata, haachii. Mfano huyu mbwa wangu hapo mbele anaitwa Sancho, Sanchoka. Ukijichanganya kwa huyo Sanchoka yani ni dakika 2. Naona watu nawachelewesha kula. Tuendelee kula jamani, kata video. Swala la Mwakinyo na huyo dogo ambaye anasema amepigwa na Mwakinyo, ametishiwa mbwa, sitaki kuliingilia sana, lakini nimejaribu kuichanganua kwa akili ya kibinadamu. Mwakinyo ni mtu ambaye anafanya michezo ya ngumi, na kwenye michezo ya ngumi ana maadui. Kuna watu pia ambao